Historia ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inahusu eneo la Afrika ya Kati, hasa katika jiografia ya Mto Kongo, ambapo wakazi wake leo wanaunda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kongo ni miongoni ya nchi zilizobarikiwa zaidi hapa Afrika kwa madini, misitu, maziwa na mito. Wakazi wa kwanza wanaaminiwa kuwa walikuwa ni wawindaji na wakulima. Mnamo karne ya 15, wakati wapelelezi wa kwanza Wareno walipofika kwenye pwani za Afrika, miliki kubwa katika nchi ya Kongo ya Magharibi ulikuwa ni ufalme uliokuwa na cheo cha Manikongo. Uligaiwa kwa majimbo sita. Baada ya kufika kwa Wareno, wafalme wa matabaka ya juu walikuwa ni Wakristo. Ufalme uliporomoka kutokana na vita vilivyosababishwa na biashara watumwa na kuingilia kwa wafanyabiashara ya watumwa katika siasa ya ndani. Hata hivyo, nasaba za watawala waliotumia cheo cha Awene Kongo waliendelea kukaa katika mji mkuu wa kale Mbanza Kongo, ambayo baadaye ilibadilishwa jina na kuitwa San Salvador hadi mwaka 1914. Wareno walifuta mabaki ya uhuru na kufanya eneo lililobaki sehemu kamili ya koloni la Angola. Mtazamaji wa News Update Media, karibu tuangazie historia ya nchi ya Kidemokrasia ya Kongo na uwepo wa kikosi cha M23 ambacho hadi sasa kimezidi kuitawala Kongo katika baadhi ya maeneo. Nchi ya Kidemokrasia ya Kongo inamkumbuka sana Mfalme Leopold wa pili wa Ubelgiji kwa historia yake ya aibu na ukatili kupindukia. Utawala wa mfalme ulionekana kuwa wa kinyama na upinzani dhidi yake ulikuwa katika nchi nyingi za dunia. Hatimaye alipaswa kukabidhi koloni lake binafsi mikononi mwa serikali ya Ubelgiji iliyompa fidia kwa mali aliyoiacha. Kati ya mwaka 1908 hadi 1960 ilikuwa koloni la Ubelgiji baada ya kuhamishwa mikononi mwa serikali ya Ubelgiji. Katika miaka ya 1925 hadi 1946 maeneo ya Rwanda na Burundi yalitawaliwa kama sehemu ya Kongo ya Kibelgiji. Wabelgiji walijitahidi kuboresha hali ya maisha ya wenyeji baada ya miaka mibaya ya Leopold wa pili. Nia hii ilichelewa kuonekana na hali halisi kwa sababu utaratibu wa kulazimisha Waafrika kufanya kazi katika makampuni na shirika kubwa liliendelea hata bila idhini ya serikali. Kwenye uwanja wa elimu, matibabu na mawasiliano, jitihada za siasa mpya zilionekana zaidi. Kongo ilikuwa kati ya nchi chache ambazo lugha ya kienyeji zilifundishwa shuleni kwa sababu shule nyingi ziliendeshwa na wamishionari. Makampuni makubwa ya migodi kama vile Societe Generale na Union Katanga yalichimba madini hasa katika jimbo la Katanga. Unaambiwa hata mabomu ya kwanza ya kinyuklia ya Marekani ya mwaka 1945 ni madini ya uranium ambayo yalichimbwa na wakoloni katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Kwa upande mwingine, ubaguzi wa rangi uliwaruhusu Waafrika wachache sana kufikia ngazi za juu za elimu. Kuanzia miaka ya 1920, Wakongo wengi walionyesha upinzani katika mahudhurio katika madhehebu mapya ya wafuasi wa Simon Kimbangu yaliyopingwa marufuku na Wabelgiji kuanzia mwaka 1926. Mwaka 1958 vyama vya kisiasa rasmi vilikubaliwa na harakati mbili muhimu kati ya hizi zilianzishwa kama vile Alliance de Bakongo chini ya Joseph Kasavubu na Movement National Congress chini ya Patrick Lumumba. Hii ilikuwa ni patapotea kwa serikali ya Ubelgiji, kwani hapo ndipo juhudi za wanasiasa nchini humo walianza mchakato mzima wa kuwaondoa wakoloni. Patrick Lumumba, ambaye jina lake la kuzaliwa ni Elias Okit'Asombo, aliyezaliwa tarehe 2 Julai 1925. Wanakongo wanamkumbuka mtu huyu akiwa ni miongoni mwa waanzishi wa chama cha taifa la Kongo. Mwaka 1960 alipata kuwa waziri mkuu wa kwanza wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya kuongoza harakati za kugombea uhuru toka kwa utawala wa kikoloni wa Ubelgiji. Baada ya miezi miwili tu ya kuwa waziri mkuu, Lumumba alipinduliwa na baadaye kutiwa ndani kabla ya kuuawa katika mazingira ya kutatanisha katika eneo la Katanga upande wa kusini wa Kongo. Kifo chake kinahusishwa kutoelewana kati ya Kasavubu, mwanasiasa wa mlengo wa kati, alipambana na Lumumba wa mlengo wa kushoto wakati wa mwisho alipoamuru msaada kutoka kwa Umoja wa Kisovieti, kisha akaivunja serikali ya Lumumba akiituhumu kuwa na huruma ya kikomunisti. Kufuatia mauaji ya Lumumba ya mwaka 1961, Kasavubu aliongoza mfululizo wa serikali dhaifu wakati akikabiliana na uasi wa wafuasi wa Lumumba. Mwaka 1965 alipinduliwa katika mapinduzi mengine na Joseph Mobutu na kufariki miaka 4 baadaye. Hii ndiyo ilikuwa chimbuko la kuwepo kwa migogoro ndani ya nchi ya kidemokrasia ya Kongo, kwani inaelezwa kuwa Mobutu Sese Seko alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa akishirikiana na wakoloni wa Kibelgiji. Unaambiwa kifo cha Patrick Lumumba, yeye ndiye aliyeamuru majeshi kumkamata Patrick Lumumba pamoja na kupinduliwa kwa Kasavubu, akipokea msaada mkubwa wa kijeshi na washauri wa kiufundi wa Kisoviet karibu 1000 ndani ya wiki 6. Hizi zote zilikuwa ni mbinu za serikali ya kikoloni ya Kibelgiji kuwafarakanisha viongozi wa Kongo ili kuzidi kuchimba madini wakidai wanatoa misaada kama ilivyozoeleka katika nchi zetu za Afrika, hasa zenye utajiri wa malighafi kama madini. Hadi sasa Kongo inakabiliwa na changamoto kubwa za kiuchumi ambazo zinatatiza maendeleo yake kutokana na kuwepo kwa mgogoro wa kiuchumi nchini Kongo, ikiwa ni matokeo ya utawala mbovu wa mazoea ya kiuchumi yanayotia shaka ambayo yanahimiza uvumi wa kudhoofisha uthabiti wa kifedha wa nchi hiyo pamoja na kuwepo kwa vita kati ya kikosi cha M23. Unaambiwa kikosi cha M23 kinatokana na kuongezeka kwa mvutano wa kikabila kati ya Watusi na makundi mengine, hasa baada ya mauaji ya kimbali ya Rwanda ya mgogoro wa wakimbizi nchini Kongo. M23 au vuguvugu la Machi 23 ni moja ya mamia ya makundi yenye silaha yanayoendesha shughuli zake mashariki mwa DRC na kutaka kudhibiti migodi muhimu ya madini. Kundi hilo linaundwa na wapiganaji wa Watusi na linadai kupigania haki za watu wa kikabila la Watusi walio wachache nchini DRC. Watu wa Kongo wanamtaja Laurent Nkunda kama mwanzilishi wa kikosi cha M23. Laurent Nkunda awali aliunda kikosi cha M23 ili kulinda jamii za Watusi, lakini baadaye baada ya kutuhumiwa kwa kundi hilo kwa ukiukwaji wa haki za binadamu na biashara haramu, hapo ndipo lengo la kundi hilo likabadilika mwelekeo. Hiyo ndiyo tafsiri halisi ya ukimwaga mboga na mimi namwaga ugali. Mnamo mwaka 2009 makubaliano ya amani yalitaka kuunganisha vikosi vya CNDP katika jeshi la Kongo, lakini mvutano uliendelea na kusababisha kuundwa kwa M23 mnamo mwaka 2012. Kundi hili lilipewa jina baada ya makubaliano ya amani ya Machi 23, 2009 ambayo yaliahidi kuunganishwa kwa wapiganaji wa CNDP katika jeshi la Kongo na kutambua mlengo wao wa kisiasa. Hata hivyo, baadaye kikundi cha CNDP kilidai kuwa makubaliano hayo hayakutekelezwa vyema na kuzaliwa kwa M23 ili kushindikiza madai hayo. M23 inadai kulinda jamii za Watusi wanaozungumza Kinyarwanda nchini DRC Congo, ikitaja vitisho kutoka kwa wanamgambo wa Kihutu na kushindwa kwa serikali ya kulinda usalama wao. Licha ya madai hayo, kundi hilo limekuwa likishutumiwa kwa ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu, ikiwemo mashambulizi dhidi ya raia. Kuundwa kwa CNDP kwa kiasi kikubwa kulitokana na kushindwa kwa mchakato wa amani na kutozingatiwa kwa mahitaji na usalama wa jamii ya Watusi. Vita vya kwanza na vya pili vya Kongo kati ya mwaka 1966 hadi 2003, nchi jirani ziliingilia kati mzozo wa DRC na kuunda mtandao tata wa ushirikiano na ushindani. Makundi yenye silaha na makundi kama vile CNDP na M23, yaani mlisi wa CNDP, wametumia matatizo ya ndani, usaidizi kutoka nje na biashara haramu ya madini ili kujiendeleza. Hata hivyo, kuibuka tena kwa M23 kunafungamana kwa karibu na ushindani wa kikanda hasa kati ya DRC na Rwanda na Uganda. Rwanda inashutumiwa kuwaunga mkono M23 kwa msaada wa silaha na uendeshaji, madai ambayo imekuwa ikikanusha mara kwa mara. Kwa mtazamo wa Rwanda, M23 inatumika kama kikosi kizani dhidi ya kikosi cha Force Democratique de Liberation de Rwanda, wanamgambo wa Kihutu ambao wanajumuisha watu waliohusika na mauaji ya kimbali ya mwaka 1994 ya Rwanda. Wakati huo huo, Uganda imefuata maslahi yake nchini DRC ikiwa ni pamoja na miradi ya miundombinu na njia za biashara. Ushindani huu wa ushawishi pamoja na maslahi ya madini ya kikanda na masuala ya usalama umechochea mvutano zaidi nchini Kongo. Mashambulizi ya hivi majuzi ya M23 yamebadilisha kwa kiasi kikubwa hali ya usalama mashariki mwa DRC tangu mwishoni mwa mwaka 2021. Kundi hilo limeanzisha mashambulizi mapya na kukamata maeneo ya kimkakati kama vile Goma, Sake, Masisi, Bamambiro na Lubero. Maeneo haya yalitekwa moja baada ya jingine kuanzia katikati mwa mwezi Disemba 2024. Wapiganaji waliiteka miji hiyo muhimu, Sake ikiwa na kilomita 23 kutoka Goma. Minova, wiki chache zilizopita, M23 iliteka mji wa biashara Minova na kupata njia muhimu za ugavi na maeneo ya kiuchumi. Lakini pia eneo la Rutshuru mwaka 2022, pia M23 ilichukua udhibiti wa maeneo kadhaa katika eneo la Rutshuru ikiwa ni pamoja na mji wa mpaka wa Bunagana na kuwezesha kutoza ushuru wa haramu kwenye njia za biashara. Mafanikio haya ya kimaeneo yameimarisha msimamo wa M23 huku yakivuruga uthabiti wa kikanda. Fredi Seleli na hii ni News.